Ni ajira ambazo ni muhimu. Kulikuwa kuna ajira ya CEO wa bodi ya ligi, tayari alishamaliza mkataba wake, ndugu Boniface Wambura. Kwa hiyo lakini tulikuwa na nafasi ya technical director wa TFF ambayo mara mwisho tulikuwa na Ameninje ambaye tulimalizana naye na alisharudi anakoishi huko, yeye huwa aishi Tanzania, alisharudi. Kwa ile nafasi ya technical director ilikuwa iko wazi na ni moja ya nafasi ambazo ni muhimu sana, na toka wakati ameondoka tumekuwa tuna mawasiliano makubwa na FIFA na CAF na UEFA jinsi ya kuhakikisha kwamba tunasaidia angalau tunaitengeneza ile department ya ufundi ambayo ni moja ya idara kurugenzi muhimu sana kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo ilikuwa ni jinsi gani ambavyo tunaweza kuhakikisha kwamba kile ambacho Rais wa TFF na kamati ya utendaji wanakifikiria basi kiweze kufanyika vizuri na kwa ufanisi mkubwa. Kwa hiyo kamati ya utendaji kwenye kuimarisha ufanyaji kazi wa taasisi ya TFF chini ya ndugu Wallace Karia waliamua ndugu Boniface Wambura walimteua kuwa mkurugenzi mpya wa idara ya masoko, idara ya habari na masoko, idara ya habari ya masoko, ambako atakuwa anasaidiwa na upande wa habari Ndimbo, upande wa masoko Aaron Nyanda atabakia kuwa meneja masoko. Kwa hiyo tumeleta cheo kipya cha mkurugenzi ya habari. Na kwa nini kamati ya utendaji ya TFF chini ya ndugu Wallace Karia imeamua? Mnaweza mkaona jinsi ambavyo shughuli za TFF zinavyokuwa kwa haraka. Ni mashahidi leo hii.